Mimi siwezi nikaenda kulala nikakuacha katika hali kama hiyo.
Wewe nenda tu kalale mama.
Lakini pia kufeli shule si kufeli maisha.
Mama, wewe hujui tu. Unaambiwa kwamba elimu ndio ufunguo wa maisha. Sasa kwa nini unapingana na kauli hii?
Najua kabisa elimu ndio ufunguo wa maisha, lakini unao uwezo wa kujifunza ujuzi wa aina yoyote. Baada ya hapo ukipata pesa ukajisomesha baadaye.
Akili yangu itakuwa imeshazoea maisha ya mtaani, alafu tena nirudishe shuleni. Unahisi itakuwaje?
Mwanangu, nahisi maumivu unayoyapata. Sawa, lakini sasa ukiangalia hizi kauli unazoziongea wewe ndio unaopingana na hii kauli ya kwamba elimu ni ufunguo wa maisha. Kwa sababu unao uwezo kabisa, kama una lengo la kusoma, ukafanya kazi ama ukafanya biashara ama ukawa ni mjuzi wa labda kushona cherehani, kufanya kitu chochote, lakini baada ya hapo unaenda shule kusoma. Hapa inatakiwa kabisa uwe na malengo yako. Ukiwa na malengo basi utarudi shule. Lakini mwanangu, kila nikikuangalia umri wako bado mdogo sana. Nitakachokifanya, nitamshawishi baba yako ili uweze kurudi shule, kwenye shule za kulipia.
Baba atakubali kweli?
Nitamshawishi mwanangu kwa njia yoyote ile mpaka akubali tuweze kukusomesha.
Kama ndio hivyo mimi nitafurahi sana mama.
Nitafanya hivyo mwanangu, si unajua nakupenda, wewe ndio mtoto wa pekee.
Mimi pia mama nakupenda.
Be mme wangu.
Mama wewe nenda kamsikilize baba, asije akakasirika, ili na mimi nipate nafasi ya kulala.
Sawa mwanangu, ngoja niende. Hata hivyo niende nikamshawishi ili tuweze kukutafutia shule. Sasa ninachotaka mwanangu, upumzike, lakini nitahakikisha unaenda shule, sawa?
Sawa.
Nilikwambia Mama Fatuma kwamba sikio la kufa halisikii dawa, na sikutegemea hata siku moja kama mwanao Fatuma atafaulu.
Hivi mume wangu, haya ni maneno ya kuongea kweli? Hasa kumuongelea mwanao ukizingatia wewe ni mzazi. Tena Fatuma ni mwanao kabisa wa halali. Hivi mume wangu utabadilika lini wewe?
Ujasiri huo wa maneno wewe umeupata wapi na nani alokufundisha kunikabili namna hiyo?
Mume wangu, tusimkaribishe ibilisi bure. Tukagombana mimi na wewe. Mimi kuna kitu naomba ni tuongee. Baba Fatuma, unajua Fatuma alikuwa na maendeleo mazuri sana shuleni. Sawa. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba tumpe nafasi nyingine binti yetu. Tumpeleke hata kwenye shule za kulipia tu, kuliko tukimwangalia azurure.
Ikiwa shule imeshampima na imemuona hawezi kuendelea, wewe utatumia kigezo gani?
Lakini Baba Fatuma, ujue Fatuma alikuwa na maendeleo mazuri kabisa shuleni. Hivyo
Unataka kuniambia kwamba amefeli kwa bahati mbaya? Kufeli ni kufeli, hawezi kufeli kwa bahati mbaya. Hebu njoo tulale bwana. Wewe achana na hiyo habari ya Fatuma. Fatuma, mimi siwezi kupoteza hela zangu kwenda kumsomesha mtoto kama yule. Bwana mdogo, mbona hela hii ndogo tofauti na tulivyozoea?
Naam. Bosi wangu, kusema ukweli, hiyo pesa ni yani kutokana na mazingira yenyewe ya kazi sasa hivi. Sawa.
Kivipi? Maana sijakuelewa.
Bosi wangu, hali ya sasa hivi imekuwa ngumu sana kutokana na serikali imeingilia kati swala la uvuvi haramu. Bosi wangu, kwa kiasi hiko nilichokupa najitahidi sana.
Utaratibu wangu mimi ni kama nilivyokuwa nauweka, nahitaji fedha nyingi. Kama utashindwa kwa utaratibu huu, basi itabidi uondoke uniachie chombo.
Usifanye hivyo bosi wangu, nitajitahidi.
Bwana mdogo, nimefurahi utendaji wako wa kazi ni mzuri, umenifurahisha.
Naam, naam.
Umenielewa?
Sasa.
Isipokuwa atakapokuja Bwana Kanduya na boti yangu, kwa sababu kutoka hapa mpaka Mafia kwenda siku 7 na kurudi siku 7, ina maana siku 14. Yule mtu amekaa mwezi mzima Mafia.
Ndio.
Alafu nimepata habari zake.
Anatoka Mafia anakwenda mzigo anakwenda kuuteremsha wapi? Kivukoni. Anauza, anakimaliza kuuza anarudi tena Mafia. Akitoka Mafia anarudi tena kivukoni. Mimi habari zake nimezipata. Kwa hiyo atakaporudi nataka kuona boti ameipaki.
Na
Nitatafuta nahodha mwingine wa boti yangu. Sawa?
sawa, nimekuelewa bosi wangu. Na mimi akirudi mimi nitamwambia.
Sawa. Sikitu umefuata nini?
Kifuata nini vipi? Nimekaa hapa muda mrefu na nimeshughulikia kila kitu kilichokuwepo pale. Kwa hiyo naomba nipe fungu langu. Nipe fungu langu.
Sasa Sikitu, sio nadai barabarani, si ungesubiri tu nyumbani tukakae pamoja tunazungumza, haina shida bwana.
Sasa hapa niogope nini? Yaani sitishiki na watu wala nini? Mimi nataka pesa. Alafu unanijua vizuri sana, si kitu nyumbani kwake, mlango haufunguliwi bila pesa. Lete pesa, nitakufungulia mlango, twende nyumbani.
Haya bwana, sije nikakosa.
Lete.
Acha sije nikakosa vinono bwana.
Mimi najua Ba Fatuma unaenda kwa Sikitu. Kwa hiyo naomba kabisa hesabu za leo, kwa sababu unavyoenda hivi ukirudi wala hutakuwa na hata hela.
Mama Fatuma, usinikorofishe. Usinikorofishe kabisa. Mimi sijaongozana na Sikitu. Sikitu yeye amekuja na safari zake na mimi na safari yangu. Wala hatujakutana na Sikitu. Sawa bwana.
Usinifanye sina akili, nina akili timamu. Najua kila unachokifanya na wala siwezi kukuingilia katika starehe zako za dunia. Ninachokitaka ni pesa ili niondoke.
Mama Fatuma, wewe rudi nyumbani. Umesikia? Mimi nitakuja. Umenielewa? Wala haina shida.
Tunaenda kula nini kule?
Ngoja basi mama nani? Ngoja basi mama Fatuma. Haina shida. Shika kwanza. Shika basi kwanza hii. Mama Fatuma, shika kwanza hii.
Ba Fatuma, mbona mume wangu una hata haya? Unanipa 2300. Hela za hesabu ziko wapi?
Mke wangu, mimi hapa hela sina. Sawa? Eh? Nikirudi tarudi na kitoweo.
Yaani Ba Fatuma inafikia hatua kweli hela zote za hesabu unampa Sikitu? Mpisha.
Sawa?
Sahau kuhusu utawala wa Adamu ndani ya Eden. Sahau kuhusu uwepo wa manabii tu wa kiume kwenye religion. Sahau kuhusu katazo la kuto kupaza sauti kama nyie ni women. Sahau kuhusu chanzo cha damu kula tunda ndani ya Eden. And this is the beginning of the new history. The old one was fake. Haukuwa mchafu hapo zamani, ulichafuliwa na jirani aliyeutamani utawala wa milele, akakuvisha sura ya ushetani, ukabaki nyuma ili yeye asonge mbele. Sishangai kuona mgonjwa unaugua, dawa uliopewa haikuwa dawa bali sumu ya kukua. Ulipo sasa ndipo alipotaka ufike, sipo ulipotaka ufike. Alikupamba kama mwali na akakuvisha na gauni la bluu. Kabla ya money to money, the first fight was you. Mungu alipanda mbegu ya uongozi ndani yako. Husda za jirani kuzuia maji yasije kwenye shamba lako. Demokrasi ni gharama, leadership ni karama. Usishangae mtoto akiumia wa kwanza kumwita mama. Mama, ondoa fikra za kuwezeshwa ndio uweze. Ukijiwezesha unaweza. Simba jike ndio mwindaji, kwa hiyo anaweza kuishi bila nguvu za mwanaume.